Karibu tena mpenzi mtazamaji katika channel yetu ya Sakina SDA YouTube channel katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Natumaini uko na nakala yako ya lesoni ya robo hii inasema mada zilizomo katika Injili ya Yohana, na tupo katika somo la pili sasa ambalo linasema ishara za uungu, na somo la Jumatano leo ni tuko katika sehemu ya pili ya uponywaji wa kipofu. Maranatha.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Maranatha.
Maranatha.
Basi kaka Nyosingo tupatie ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tunaomba uwe hata pamoja na wale ambao wanatusikiliza, kwani tumeomba ni katika jina iliyokuja na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina. Haya, hapa katika sehemu ya pili tunaona kwamba kipofu ameshaponywa sasa. Tupo sasa katika nini kilichofuata baada ya yeye kuponywa. Baada ya yeye kuponywa. Na hicho ni tumeona kuna maswali hapa yakiwa yanaulizwa. Tumeshaona somo la jana kwamba wale Mafarisayo wameshatafuta kitu cha kusema, wakasema huyu mtu ametenda dhambi kwa sababu ameifanya muujiza siku ya Sabato, kitu ambacho anaona sio emergency, kama alivyosema mara kwanza kwamba ng'ombe akianguka, punda akianguka shimoni, utamtoa utamwacha. Basi hii sio emergency. Huyu mtu anaweza akatembea na upofu wake mpaka Jumapili ndo aponywe. Sasa bado hawakunini katika hii sehemu. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba vile ni kama vile walikuwa wanajaribu kumtumia huyu mtu sasa atoe ushahidi kwamba Yesu kweli ametenda dhambi, maana tayari kuna mgawanyiko ambao umetokea hapo kwamba huyu mtu kama ametenda dhambi anawezaje kufanya ishara kubwa kama hii ya kumponya mtu, na sio tu kumponya, labda amemponya, labda alikuwa kipofu hapa juzi, huenda kuna kitu kimeingia machoni kwake. Maana ukifikiria amemwekea tope machoni na mate, unaweza kusema labda tu kulikuwa na kitu fulani machoni pake, alikuwa haoni kwa siku chache, amepata imetokea, sio kitu cha nani, lakini huyu mtu amezaliwa kipofu, kwa hiyo mtu ni ameponywa, yaani hamna hata tope linaloweza likamponya kwa namna hiyo kwa muda mfupi hivyo, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo huu ni muujiza mkubwa ambao sio rahisi ku dismiss kwamba sio wa kweli. Kwa hiyo sasa tunaona Mafarisayo wako huku na kule, sasa wanauliza maswali. Tumeshaona hapa kwenye fungu la 18, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Unajua ni jibu la ajabu sana, maana sio kwamba alimponya akiwa amejificha mahali. Unajua kuna kipofu fulani ambaye alichukuliwa nje ya mji kidogo kwenye kona fulani, lakini huyu aliponywa mbele za watu hadharani, na wako hapo wanasema hatujui.
Kapelekwa hadharani.
Tunaona tayari kuna kitu ambacho kinajijenga hapa ambacho ni hofu ambayo hawa watu wanayo ya siku nyingi tu kuhusu hao Mafarisayo kwamba hawa watu hawana mchezo. Je, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukaviona katika huu mlolongo? Tumeona waliulizwa tena na tena, mwisho wa siku akaomba kwamba huyo kijana ajielezee mwenyewe, ni mtu mzima, anaweza pia kujielezea. Kaka, hebu tuambie.
Labda tukianzia tu hapa ulipoishia, kwa sababu kwa nini walikwepa kujibu? Ni fungu la 22 ndio limesema kwenye kitabu cha Yohana hiyo sura ya 9 fungu la 22. Wazazi wake walisema hivyo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba atakayemkubali kumkiri kuwa ni Kristo tunamtenga na sinagogi. Ndio walikuwa wamekubaliana hivyo. Na ndio maana hawa waliona kwamba tukitengwa tutatengwa na sinagogi tukikubali tukisimulia habari jinsi alivyoponywa mtoto wetu. Na ndio maana walikimbia swali kwa namna hiyo. Lakini bado wao wanandio wakamuita tena kumhoji tena yule aliyeponywa, hebu tuambie tena uliponywaje? Kwa mara ya tatu sasa. Mara ya tatu sasa huyu naye mwisho wa siku naye kachukia. Kwa sababu ameulizwa mara ya kwanza amewaelezea nimeponywa hivi. Alafu mara ya pili wamemuuliza amewaelezea tena. Alafu na mara ya tatu tena.
Sasa akaona kwa kweli haya mambo haya mnaendelea kuniuliza hayajakaa katika hali iliyo nzuri. Kwa hiyo hakukubali. Lakini mwisho wa siku yeye anawaambia kwamba yeye anachoamini, anamwamini huyu ni nabii. Kwa sababu aliwaambia kwamba haijawahi kusikiwa mahali kwamba mtu aliyezaliwa akiwa kipofu ameponywa na mtu mwenye dhambi. Maana yake wao kutafuta ule ushahidi, waliokuwa wanatafuta ushahidi kwa kubeba yale mapokeo yao waliokuwa wanapikia mapokeo kwa sababu ya uvunjaji wa Sabato kwa mujibu wa mapokeo, si maandiko. Wao walitaka kuyathibitisha kwa kupitia ushuhuda wa huyu mtu aliyefanyaje, aliyefunguliwa macho na Yesu siku ya nini?
Alifunguliwa macho ya Sabato.
Siku ya Sabato. Hapa tunaona katika muujiza huu shahidi mwenyewe aliyetendewa muujiza wa kufumbuliwa macho ndio anayemtetea nani? Ndio anayemtetea Yesu na si Yesu mwenyewe. Yaani katika mjadala huu Yesu hakuwepo kabisa. Ni wao tu na huyu mtu. Kwa hiyo alijaribu mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa ili angalau wapate uthibitisho wanaotaka wao. Maana yake tunachokiona kwamba katika viongozi wa dini hawa tunaona wao walizidi kupata upofu ule wa kiroho. Huyu anazidi kuona ule mwanga zaidi wa kusema kwa nini huyu mtu anahoji hivi? Yeye anazidi kumwamini zaidi, ila wao wanazidi kupata nini? Upofu wa kiroho. Asante.
Amina. Kwenye fungu la 30 anasema yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui yatokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Kwa tunaona ile dhana ambayo tumeongelea jana inatajwa tena hapa, kitu ambacho Yesu alijibu kabisa.
Yeah. Alijibu kabisa.
Alijibu katika fungu la pili na la tatu akisema kwamba huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
Tena dhambi wazazi wake. Ni mapenzi ya Mungu afanyeje?
bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yeah.
Lakini hapa tunaona Mafarisayo wanang'ang'aniza kwamba wewe ulitenda dhambi, wewe ulitenda dhambi wewe na wazazi wako umezaliwa kwenye dhambi tupu, wakamsukuma nje.
Hiyo dhambi.
Kwa tayari hapo tunaona kuna dhana nyingine hapo kwamba mioyo yao ni migumu kwanza kupokea huu muujiza, Kupokea huu muujiza, na pia wanang'ang'aniza kwamba hii ni dhambi, dhambi ipo hapa tumeiona.
Hawakutaka kukubali.
Kaka Nyasingo, hebu tuambie hapa, kwa nini hao watu walikuwa na mioyo migumu hivi na nini kingine ambacho tunaweza kujifunza hapa?
Walikuwa wanaamini kitu kingine, na labda niseme kuhusu muujiza ambayo ilitendeka ni kwamba Yohana anaandika ili kujua kwamba Yesu ni nani, alafu kwamba ametokea wapi na misheni yake hapa duniani ni nini. Kwa hiyo walishindwa kuamini kwa sababu walikuwa wameweka imani yao katika kitu kingine. Ndio maana walipokuwa wanaongea na wanamuuliza mara kadhaa, walikuwa wanatafuta jinsi yani kufuta yale nini watu wasiamini vile ambavyo yani watu wasiamini, wasimwamini Yesu.
Yale Yesu alisema.
Ndio maana walimshinikiza kwamba unajua, yani walikuwa wanamshinikiza ili aseme nini, amkane Yesu, lakini ilikuwa sio Yesu.
Kwenye fungu la 35 tumeona sasa Yesu akaingilia kati baada ya kuona sasa huyu mtu kasukumwa nje na hayo mambo yote yaliyoendelea. Akasema kwamba kwenye fungu la 35 hapo mwishoni anasema kwamba wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Fungu la 38 akasema, naamini Bwana, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Alafu fungu la 40 anasema baadhi ya Mafarisayo walikuwapo pamoja naye, wakasikia maneno hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Fungu la 41 Yesu akawaambia, Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Umeona jinsi Yesu alivyokuwa anajibu, yani alijibu kwa namna fulani ya kuwarudi kwamba hawa watu wamewauliza, wamewauliza, wamewauliza tena, wakaona majibu yao hayakai sawa na wanavyotaka, wakamfukuza nje, wakamwambia kwanza umezaliwa kwenye dhambi. Basi na yeye akawaambia kwamba nini, nimekuja ili wasioona waone. Basi wenyewe wakauliza kama ni vipofu, akasema mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi kama huyu bwana alivyokuwa. Lakini tunachoona cha muhimu hapa ni kwamba huyu mtu aliyefanyiwa huu muujiza na Mungu alipata kutambua kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, Yesu ndiye Mungu. Kwa hiyo hii ishara hapo hapo ilibeba huo uzito wa kumtambulisha Mungu kwa huyu mtu. Je, vitu ambavyo Mungu anatutendea sisi, vitu ambavyo Mungu anakutendea wewe mpenzi mtazamaji, je, vinamtambulisha Mungu kwako? Je, vinakurudisha kwa Mungu? Au ile miujiza ambayo umekuwa ukiipata inakurudisha kwa Mungu au inakupeleka mbali zaidi? Au unaendelea tu kutafuta mibaraka mingine bila kumtambua Mungu na kumsujudia kama huyu kipofu alivyoweza kutambua na kumwamini na kumsujudu? Tusiwe kama Mafarisayo jinsi walivyokuwa na mioyo migumu, na hata hapa mwisho wa siku wakaishia kuwa na exchange ambayo ni ajabu sana na Mungu, kwamba bora hata wangekuwa vipofu wasingekuwa na dhambi, kwamba bora hata angekuwa kipofu kusema kwamba hajayaona haya, hakuona huyu mtu alivyoponywa. Basi na wewe nini, shuhuda nyingi tunazisikia leo, tunaona watu wengi wanaponywa. Je, tunaendelea kukaza mioyo yetu au tumeifungua kwa Mungu kuisikiliza? Kwenye Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza fungu la 26 hadi 29, kile alichoandika Mtume Paulo hapa kinapelekeana na simulizi ya Yohana hapo, na kanuni hiyo hiyo inatumikaje hata sasa?
Labda niyasome hayo mafungu alafu tuone kwamba yanapelekana vipi. Ili tuone kwamba Wayahudi katika tukio la Wayahudi waliolifanya sisi tunajifunza nini. Fungu la 26 anasema, maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyopo. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Maana yake nini? Tunachoambiwa kwamba hata viongozi hawa wa Kiyahudi, hawa viongozi wa dini walikuwa na hekima, wana elimu ya dini, walikuwa wamejifunza habari ya Torati na habari ya Musa, kwa sababu walimwambia wao wanamwamini Musa. Lakini katika muujiza huu uliotokea hawakutaka kusadiki kabisa. Maana yake kwamba tunacho kwa kupitia fungu hili la Wakorintho tunaambiwa kwamba hata wengine wanaweza wakawa ni viongozi wetu wa makanisa, wakawa ni wachungaji, wakawa wanaweza wakahubiri, wao wakawa ni mashehe, ni watu wa namna wa dini, watu wanakuwa wanafundisha, lakini mwisho wa siku unakuta wao sio wote wameitwa na nani? Na Mungu katika mwito. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo ambayo mengine ambayo yanamwashiria Mungu wao wanayapuuzia na kuona kwamba ikiwa hayana nini? Hayana maana. Kama ilivyokuwa katika tukio hili. Wameudhihirisha kabisa muujiza kwamba huyu kwa kweli mtu aliyetenda dhambi, mzambi, hawezi akafanya muujiza wa namna hii. Haiwezekani kabisa. Lakini wao wanang'ang'ania vitu ambavyo haviendani kabisa na nini? Na habari ya Mungu. Manake wanaukana uungu wa nani? Uungu wa Yesu.
Basi tutaishia hapo mpenzi mtazamaji, karibu tena kesho saa 2 jioni ndio vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia vinarushwa. Basi tupate ombi. Asante Bwana kwa kuwa umetufundisha katika maandiko yako. Tusaidie tusiwe vipofu, tusaidie tuone, na pia utuponye dhambi zetu na uendelee kutufundisha kupitia neno lako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.